Kuna jamaa fulani hapa anaitwa
Mursil Mursal.
Yeah.
Mursil Mursal. Mursil Mursal.
Ah, hiyo nitaweza kweli.
Remember to subscribe to Mursil Mursal. Subscribe to Mursil Mursal YouTube channel.
You need to know, and every other thing you don't need to know, you will know.
Click that subscribe button. Wacha mazee tufuate Mursil Mursal atupatie information ya the Gulf.
Wanaosha nyoka.
Manze, make sure you subscribe to the YouTube channel and click on the notification bell. Musir
Mursil Mursal kabisa. Kenyan? Uganda.
I'm coming from East Africa.
Nangala left, right, hakuna wa Kenya.
Hey.
Kenya mimi.
Niĩ ndĩ Mũkenya, Mũgĩkũyũ.
From Makinja Comedy, please subscribe to Mursil Mursal.
Kenya. Ah, Buda. Buda. Hata ujinga Buda. Ona ngumi nikisema ngumi ni jamu. Ngumi ni box. Mtaani Kenya mpale wewe ni wapi bro?
Natoka maeneo ya Manyanja.
Manyanja.
Kariobangi South.
Watu wa Nyeri kwenye mko but Nyahururu ndio naishi.
Na kwa unajua kusema freelance, kwa mtu pale wajui freelance maanisha nini jamani? Ama ndio Kemboi.
Ah, no, sio Kemboi.
Biriani kubus. Kubus kubus hivi.
Kubus tumekula.
Buda.
Get more videos, more wonderful videos in this channel.
Ndio nyumba.
Mũthiĩ mũteng'ere kũu ihenya ihenya.
Chapia na Mursi. Keep it. Keep in. Keep in. Keep in. The first informative online TV show hapa tumeingia manzi, na hapa ndio people do express their day to day life activities through music manzi, sports and lifestyle manzi, and many many more manzi. Na leo nimetafuta jamaa mmoja wa amazing pale hivyo TikTok, yeye ni TikToker, nimekuwa nikimtafuta simpati, lakini today manzi nimesema pana, lazima nimtafute hata kama ni kwake, hata kama si barabarani, lazima nikuje hadi kwake. Na wale nimekuja leo kwake leo amenikaribisha na tunataka kupiga naye story tuone vipi gani anajuggle life yake wapi pale TikTok na hapa Gulf pia vipi vipi gani kila siku mnamuona pale hivyo. So leo tunataka tupige story tusikie. Itakuwa tu story hapa hivi moja mbili na jamaa wetu one and amazing nani jina yake sijaambia, acha atuambie mwenyewe. One and amazing nani?
Shango.
Shango. Oh, ni Shango, si Sango.
Shango, Shango, SH.
Ah, Shango mwenyewe. Shango ni aje lakini bro?
Freshi.
Uko aje?
Kochonjo.
Life
Easy.
For the first time nasema easy.
Pole pole, life unapeleka life venye nakupeleka.
Ah, vinakupeleka amazing amazing. Anyway, Shango. Kwanza tuambie Shango ni nani?
Shango is a guy from Kisiland. But currently he stays in Nairobi. Anaishi Nairobi, Lower Kabete.
Amazing amazing. First of all, hapa hivi kama kawaida tuko na segment ya big shout out watu wa mtaani. Kwa shout out kwa watu wa Kisii na wa Nairobi, Kabete pale wote.
Wote. I'm shouting out to my guys in Lower Kabete. Nawapenda sana guys. And I'm going to come soon, show you my videos, do videos with you guys, and I appreciate you so much.
Na pia pale meet and talk ama meet and eat.
Eh?
Meet and talk pale Kabete ama meet and greet nini? Meet and greet ama meet and eat.
Meet and eat and do anything possible to be done.
Amazing amazing. Amazing. Umesikia pesa iko msijali. So kila mjipange tu hapo Kabete. Anyway bro, first of all manze, unajua lazima tuanze mzee. Ulijipataje Gulf mtu wangu? Because lazima tujue ulijipataje Gulf manze.
Life ya kujipata Gulf. I passed through a lot ndio nikam huku. It was not easy. It was not that easy.
Naam.
I was working as a chef in a hotel. But unajua tu life ya Kenya.
Kama kawaida.
Yeah, my professional is a chef. I was doing outside catering.
Naam.
Yeah, we had a company with another person. So lakini so unajua catering, outside catering venye inakuanga.
Naam.
You can this month unapata job, next month hakuna, like that, like that, like that. Unajua pesa inakuja na pesa inapotea.
Naam.
So kuna time ilikuja nikakaa for a very long time without job. So someone came and told me, akanipatia idea. Akaniambia utafute pesa fulani, 120,000 uende Gulf. So mimi sikuwa najua ni job gani nakuja kufanya. So nikamwambia okay, sawa. So I started looking for money. My uncles, My parents and friends.
Naam.
So some of them gave me money, some of them walininyima pesa. So I had to do what I had to do ndo nipate. And by that time I had a kid. And nilikuwa na kijana mmoja. I have a son.
Amazing, amazing.
Yeah, I have a son.
Big shout out to him first. Big shout out to
He's so young. Sijui kama tuona hii.
Yeah, one day, one time.
One day, one time ataona.
Amazing, amazing. Yeah.
I have a son, but we are co-parenting with the mother.
Ah, nice.
We separated, but I have a son.
Ah, amazing.
So at that time wenye nilikuwa nakuja hivi, jamaa akaniambia my visa is ready. And sikuwa hata nimejaza pesa.
Bado hujajaa pesa.
Sikuwa nimejaza pesa. So I went to my mom. Nikamwambia, "Mom, you guys have to do whatever you have to do to give me money."
Because visa is here.
Yeah, nilikuwa nimeshalipa like around 70,000. So nilikuwa nimebakia na 30 na 20. So I went to my mom. Kaambia, "Mom, I need some money." Mama akanipatia 30, nikaenda kwa babangu akanipatia 20.
Hiyo siku ilitoka.
So mimi that's how nilibahatika nikakuja nikapeleka hiyo pesa. The next day was my flight.
Ukiongelea upande upeleke pesa, watu wangependa kujua. Unajua some agents wanakuambia lipa kwanza, lipa kwanza, na huwezi jua.
I paid first, nilipa kwanza ni 70,000.
So which agent is this one?
Anaitwa Steve.
Steve ameleta watu wase.
Yeah, ni agent. Yeye alinileta hapa personally alone. Hakuwa na hatukuja, hakuwa na watu wengine.
Na wase. Amazing, amazing. Anyway, nikata hapo short. Do you believe that hii mambo ya lazima uone, watu wengine wanasemanga lazima uone visa ndio ulipe pesa, watu wengine wanasema hapana.
Mimi sikuwa nimeona visa yangu. Venye huyu jamaa aliniambia story ya kuja huku, mimi I shifted my mind from there to here.
To here.
So nika make sure nimepata pesa, whatever I had in my account yote nikampelekea.
Amazing.
Sikuwa nimeona visa, nilikuwa namshinda nikimpigia simu, kunaendaje, ananiambia nitulie, kunaendaje, ananiambia ngoja. Sasa siku ile ilitoka ndio akaniambia pesa leta, na sikuwa na hiyo do.
Anyway, tukiongelea upande ya so vile ulikama, how long now uko hapa, bro?
5 years.
5 good years.
Yes.
Amazing, amazing, man. Ni kubwa hiyo, ni a lot of years, mtu wangu. Anyway, so challenges yenye mostly umepitia mostly hapa hivi from the 5 for 5 years ukuje.
Challenges. I don't think kuna challenges niko nazo, lakini challenges unajua kwa job kila mtu ako na challenges zake.
Ah, kweli kweli kabisa.
I cannot talk about my company.
Aha, no, just about your lifestyle. Kitu kama maybe weather, foods, kitu vitu kama hizo.
Me I always take life the way ikikuja na ugumu nakuwa mgumu, ikikuja easy nakuwa easy.
Amazing, amazing, amazing. Shang, before unapata before au nini kuanga TikTok kuwa mostly uko based on TikTok mostly, na wasi wengi wamekutambua pale hivyo, kazi yako yenye unafanya na imekuwa amazing, unatumbuiza na wasi wengi, you just made days for people. So before TikTok ikam kwanza, ulikuwa unafanyanga, there's something ulikuwa unafanya ama hii art imeanza TikTok ama ya ningependa kujua hapo.
Okay, now mimi sikuwa hata fan wa TikTok. I used to hate TikTok.
Same same.
Yes, I used to hate TikTok. So there's this guy called Ken Luther. Ndiye akakuja akaniambia, "Bro, hebu tufanye hii video." Nikamwambia, "Okay, sasa tufanye." Nikafanya video moja, akaniambia, "Cheki hii kitu ni poa." Before when I was in Kenya, when nilikuwa, I didn't start acting now.
Aha.
I started in high school. So in high school tulikuwa tunakatazwa hata mpaka kuenda, ulikuwa unafaa kufika a certain grade ndio uende those funkies.
Funkies. Ndio uende those funkies. Ah.
So mimi kuna siku I started, tulikuwa tunaenda hizo drama festival and stuff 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 stuff. Ikafika wakati fulani sikufika hiyo grade, wakaniambia, "You cannot move from here, uendelee." Nikasema sawa, nikamaliza high school hivyo. Ni venye nilimaliza high school, I went to National Theatre.
National Theatre.
Yeah, National Theatre, Kenya National Theatre.
Kenya National Theatre. Yeah, KNT.
Nikaingia group called Fanaka. Kwanza nikaenda Jicho 4, Jicho 4 wakanichuja.
Fanaka.
Kutoka Jicho 4 nikaenda Fanaka, they took me in. After they took me in, nikafanya, nikapatiwa ma role zingine ndogo ndogo, kidogo kidogo, fanya hii tudogo tu.
Another guy called Joabez, aitwa Joabez in Kenya. He knew I had something in me. So akakuja akaniambia, "I'm giving you this role. There is a book called Enemy of the People."
Aha, Enemy of the People watu wangu wamefanya naitambua sana.
Yes, there is a book called Enemy of the People and another one called Kifo Kisimani. So akaniambia, "Allan, I'm giving you Hofstad. By tomorrow morning, I want to see what you're doing." So me, I went home kwa mat, nilikuwa hivi. Nilikuwa tu hivi nasoma kwa mat. Hata kwa nyumba nasoma, nakula, but na cram. So mimi, there is something character wise, when you read something, the character comes in. Your character inakuja tu naturally.
That's true.
That's in me. My character inakujanga tu. Nikisoma mara mbili tatu, nikifanya kitu mara mbili tatu, an idea comes na nafanya. If you give me something right now that I can do, kuna vitu zenye mimi cannot do, like singing. I cannot sing the way other people are singing in.
Wasema huwezi fanya kila kitu mtu mmoja, lazima tu kuna zile zitakulemea. Naam.
So mimi nikafanya hiyo nini, nikakuja kesho asubuhi akaona, akasema, "Now I'm giving you that role, it's a permanent role." Na nikashika hivyo, nikaendelea kufanya hivyo shows, nikafanya hivyo shows. Ananiita, ananiambia, ananipatia mawaidha. Joabez is a good guy, by the way. He helped me so much. So mimi after Ken Luther akanionyesha hii TikTok, nikaanza kufanya video zangu pole pole, nafanya, natoka job, nakuja nafanya video. At that time tulikuwa quarantine huko, tunafanya job quarantine. Yeah. So mi nikaanza polepole hivyo, polepole hivyo, polepole. Si kwanza ati I started just like that.
From nowhere.
Yeah, ilikuja, it is something that came. Nakuja naona character fulani nafanya. Nafanya character fulani nafanya. Then I met a guy called Brian Jogu. Akakuja akanionyesha vitu kidogo kidogo, and that's how TikTok came in.
Brian Jogu, is he an artist ama?
Brian Jogu ako huku, hujui?
Brian Jogu.
Yes.
Unajua mimi naweza kuwa mamjua, lakini kwa mtu pale hamjui kama.
Yeye kwa TikTok alikuwa anaimba sana sana kitambo.
Aha.
So pia alinionyesha some stuff. So tukakuja nikakutana na Salim. After nikakutana na Salim, wakaanza kutengeneza group fulani, tuna meet, tunafanya.
You shit sana.
Yeah. Then COVID venye ilikuja, vitu zika stop. Sasa kila mtu akaanza kufanya vitu zake kando kando. So mimi character ilikuwa inakuja, naingia TikTok na naona sound, naona hii nitafanya. I don't do any sound. Ati ukuje niambie, "Allan, tufanye hii sound."
Fanya hii.
Mimi nikisikia hiyo sound, siwezi fanya, nakwambia, "I cannot do this one."
Nakuelewa, naam.
Unaona? This one I cannot do because of kitu fulani na fulani, kitu na fulani na fulani.
Nafahamu.
Ile content yenye mimi hufanya content na feel ni kitu I'm feeling this one I can do it.
Aha.
But content yenye si feel siwezi fanya.
Aha. First of all, before tuendelee, shout out, big shout out kwa Jicho 4 Production na Fanakas, na pia kuna pale hivyo Theatrics Arts Ensemble.
Fanaka Arts.
Mimi niko Theatrics Arts Ensemble, nimefanya vile kidagaa kimemwozea, Damu Nyeusi, River in the Source manzi. Big up, big shout out kwa hizo magroup. Hata Fanaka pia niliingia, lakini traveling leo sema traveling yao ilipata kama siku moja ku travel, but big up manzi pale wakonga wana nini pale hivyo hii shule inajitaja hapo hivyo, Pangani, wako hapo na nini hapo Pangani.
Pangani.
But that time wakishatoka nini huko Liberty Hall hapo hivyo, Theatrics ilikuwa juu na Fanaka down.
Liberty Hall.
Big shout out manze kwa those four groups. There's four big groups: Fanaka, Jicho 4 and Theatrics, and there's another group then ziko more bado nini Changamka Africa. Yeah, there's a lot manze. Big shout out kwanza kwa maana kila msanii manze hapa hivi nje anafanya ana work, unasikia tu umepita wapi. If mtu amesikia tu umepita through theater, that's amazing, amazing, amazing. Anyway bro, so tukiendelea vipi, from there COVID-19 imekam, ukisema hii lazima tufanye shughuli hapa hivi ya TikTok ama ya kutumbukiza watu, na hapo ndio morali ikakam. Mkaendelea challenges zenye mko kupitia kwa TikTok na nini pale hivyo, ama kuna challenges mpitia pale kwa so far
Challenges ilikuwa ukifanya video, unafanya video moja unapata like moja.
that time?
Unafanya video 5 likes.
Yeah, because watu wengi siku hizi kitambo, hata mimi nakumbuka nikianza TikTok, people be like, "Ah, mbona unasema that mimi sijoin hizo vitu," but sasa hii hao ndio wako ndani pale, wanasikia unamuona pale hivyo for real.
Unajua TikTok needs a lot of energy and time. Just be patient.
Be patient, do something good, have a good camera, and people will love you, people will like you. Always, always, something came up about TikTok, and now TikTok is something else. It's not what it was before.
Before, yeah, sure, that's true, that's true.
Unaona, if you come to my videos, me, I cannot go and spread nonsense in TikTok, hate speech. We are in TikTok to make people happy, right?
That's true, that's true.
Don't come in my video and start ku spread hate speech. Mnaleta vitu stuff zenye hazifai kuja kwa TikTok. TikTok, we are here to make people happy. Make someone happy somewhere, make someone happy somewhere, and life moves on.
By the way, hapo kwanza tukitengenea hapo, how do you deal with those people wenye pale wa comment like wewe unafanya nini hizi nini, so I think hizi wako sio wako now, how do you deal with them?
Yeah, kuna watu wanakuja, mi mostly sipatangi hizo bad bad comments, but kuna wenye wanakujanga na hizo bad comments. I don't care whatever you write in my comment.
Comments.
Ukikuja na negative comment, I delete that comment na ninaendelea.
What are you thinking?
Yes, I will delete that comment because it's bringing a bad energy.
Bad energy, of course, sure.
Yeah, forget about that guy. Hata ukipenda na ukipata mostly that person amekuja hapo na hiyo negative, hata haja kufollow, hana video hata mbili ama tatu.
Haja kufollow hata. Ameweka, aha, Nice.
Unaona? Just go block that person and life moves on. Make people happy na muendelee na show zenu.
Hapo tukirudi hapo nyuma kidogo, how do you usema that it is a lot of energy and time. How do you get your time ku balance maybe work, kuna balance relationship, na tena balance huku hivi TikTok?
Sasa mi mostly kitambo sikuwa na off. Unaona? So I used to sometimes nikipata time nangoja pesa ile mimi sina stand, sina, I don't need those things. It's not because ati because I'm a big msanii, people are saying I'm a big msanii, I must have a stand. Venye unaniambia ati mbona una stand?
Mbona una ring right
Mimi naendaga, I can do video anywhere.
anywhere, I know.
I can put my sim, niweke simu yangu mahali na nitoe video. Unaona, naweza enda kuweka hata kwa anywhere and I do my video and people like the video the way it is.
Nice. So to the upcoming TikTokers, lazima ubuy hizo vitu like Shango hapa ashasema, you just need phone only and do that. Hata tunaonanga wale watu pia wako pale maushago, hata pale maushago mtu anaweka simu kwa miti na anapiga shughuli.
Watu wanaanzianga mbali, watu wanaanzianga mbali. Yeah? Unajua kama kuna huyu kijana anaitwa Mkisii, anafanyanga kama anaongea kama mtangazaji, anaitwa Kamanda, anaitwa Kamanda ama anaitwa nani? Kangwana.
Kangwana something nishaona hiyo that guy, yeah, Kangwana.
Something like that. Kangwana. Yeah. That guy ametoka mbali maze. Ametoka mbali and he's going to go far.
Amazing, amazing.
Like people are asking me, mbona huendi kuact, mbona ufanye hivi? In Kenya, when it comes to art,
Art,
they are not supported kuja kwa art. Ile ni mi nitasema tu ukweli. Most of us wako na potential, but ile support ya government haiko.
support
Ni ile kujuana tu, huyu anajua, huyu anajua, huyu anajua, kuja tufanye nini? Unaona? That's why mimi mwenyewe hata ningependa sana kwenda kuact. But me, I can act actually very comfortably. Very comfortably. But sasa hata nikiact, what will I get? Nothing.
And kuja hapo kwa support na acting. Have you ever thought of opening a somewhere hapa hivi Gulf tu wasaka mingi tu wasaka mingi tu kwa matalent ni mingi hapa by the way. Nimetembea, talents ni mob sana. Wasema ni text ni aje, hapo unajua siwezi reach kila mtu. Wasema ni text ni aje kama hivi kama hivi, na pia lazima pia nione pia kitu mtu anafanya pia ndio nifike pia. Unaona tunayo. So wasema ni text. Have you ever come up na idea like let's open this thing, this place hapa Qatar, wasanii kujanga tu, because naonanga wasanii wa ngoma wako na place zao. What about e art? On our side of art, yeah, acting nini hizo comedy. Have you ever think of something like that, mka chini mkamna hapa Qatar to bring ile nini ya pale home tuleta hapa Qatar?
Lakini sasa unajua we're in another country, you cannot, you have a lot of challenges. Unajua most of us wako job, hujui off ya mtu iko lini. Wewe unajua challenge ya huku, akiambia mtu kuja mahali fulani, the way he's going or he or she is going to react. Challenges ni mob, maybe huyu ako job hii siku, sasa ile siku ya kupatana inakuwa hard.
Kwa hard, sure.
So those are the kind of challenges. Mnaweza kutana watu wawili watano, like next time upate hayuko, sijui ameenda job.
Shango, kuna mtu pale hivyo kwa comment section niliona amesema that unambambanga sana na dance zako. How do you manage, like ulitoka like in, lacha, kuna mtu ako tu kwa dancing peke yake. Lakini wewe tunaona unapiga dancing, tena unapiga acting. Uliamuaje let me just do these two things?
Mimi si nimekupatia story ya kuact penye ilitokea. Story ya kudance, it's a very funny story.
We want to hear that funny story.
It's a very funny story. Si unajua kitambo venye Christmas ilikuwaga. Now my dad was I love rumba. My dad, it is Christmas time and Shango the Beast
Amelala.
amelala. My brother is wako na budango wanasikiza ngoma. Christmas we used to no, sisi father alikuwa anafanya job kwingine na mother anafanya kwingine, so they are still together, they are together, lakini sasa tulikuwa tunakaa. So that time was Christmas. Mimi nimelala, mzae alinipiga kofi. Unalala Christmas?
Unalala sikukuu.
Unalala Christmas 12 usiku. Nikaamka nikaambiwa dance. Tulidance, tulidance. Sasa hivyo ndo sasa unafanya nini ya dance?
Hapo ndio kiuno ikatoka.
Hapo ndo sasa kiuno ilifunguka.
Na by the way, rumba, by the way, uko mostly kwa rumba tena zaidi tena rumba.
Rumba, wile
Yani what's the best thing of this rumba? Haiko kwa bongo ama kitu kingine by the way upande yako?
Rumba is soft music. Rumba is soft music and it brings peace in your mind. It brings peace in your heart. It's soft music brings peace. Kama ulikuwa umekasirika, it cools you down. That's the best thing about rumba. Watu wapendangi rumba, but rumba is very nice. It has something in it. Kuna rumba na kuna lingala.
Aha, kuna tofauti rumba na lingala. Is ala
Na kwa hiyo lingala kuna kitu inaitwa seben. So mimi huwa na dance seben.
wapo umepoteza kidogo. Sebu tufanye seben, lingala na rumba.
Ukiona the last video I made of dancing, that's seben. Hiyo ni seben. Unapiga madrums.
Kwa baroba umejitokea hivi, I saw it that, I saw that.
Kwa baro ile. Hiyo ni seben hiyo.
Aha.
Unaona? Na rumba, zile ngoma umesikia nimetoa za Fally Ipupa, those are now
Guys, if haujaona hizo vitu manze, enda hapo kwa Shango, just search Shango, Shango, Shango manze, uone different gani. Shango 221. Guys, fika pale hivyo uone Shango anaongelea nini. Just try to differentiate all those kinds of styles manze, si ndio? Then utapata kumuelewa manze. Tukiendelea, Shango atakuwa anapiga story, story ni mingi, time ndio machache, lakini lazima tumalize hapa hapa leo. Hata kama part 2 itakuwa nao, tutarudi tena kumwona siku nyingine. Anyway, Shango, after there, sometimes no, una marafiki like hao marafiki, how do you meet you guys? Is there a WhatsApp group ama mnasikizanangaje, mna meet?
Those are not my friends, those are my family.
Oh, family, friends become family.
Yeah.
Amazing.
My girlfriend has been supporting me.
Through your art.
Yeah. In every way she can, she supports me. Another, you know Salim? Kuna mwingine anaitwaga Ed Force. Kuna kina Brian now, mostly kina Brian simitigi now. Mostly wale unaonanga kina Misheni.
Naonango.
Those are my family.
Na je, kuna before niendelee, kuna je mtu mmoja wawili usema that mimi sitaki hiyo kamera, acha nikae kando, wanakaa kando man, huyu mami TV kila mtu ako kwa mood ya TikTok, sasa tunafanya something.
Kufanya nini anakataa?
Like sasa mimi nataka kutoa msema, mimi upande wenu nifanyeni tu, acha mimi nifanye nini?
Si kila mtu ako na style yake ya kutoa video. Kuna mtu hawezi fanya kenye mimi nafanya. So if he or she can do whatever I'm doing, anakuja tunatoa. Kuna mwingine ataniambia, hiyo siwezi. Tunasema sawa.
Amazing, amazing. So kuna mtu pale hivyo anataka kufanya nawe kitu, ajui vile atakupata, ama ajui qualification zako, ama ajui what you sing so that you can do with someone something. Can kindly mwambie atakupataje, ama for him to ama kureach mtu wa content ni vipi?
Kutoa content. Ina depend ni content gani unataka tutoe na wewe. Because kuna content zingine I cannot do. Unapata. So you just request, ukirequest uniambie ni content gani unataka kutoa. Why not tunatoa tu content.
Do you charge for content? Or then do you go there or they come here?
I don't charge anything because TikTok iko pale to have fun and to you here to TikTok. Kuna TikTok, kuna category ya watu wa TikTok.
Naam.
There are people who are making money in TikTok through advertisement and stuff.
Amen.
Mimi bado sijapata hiyo chance, sijaenda kuulizia mtu kama I only do it for fun.
Naam.
But if I find someone who I can advertise something for him, I'll be glad to do that.
Sai nao umeitwa ufanye kitu, uko ready kwenda just for advertisement? Because hapa niko na wasa rich, but leo kuna msanii rich pale amemtafutia mtu mmoja wawili mwanza fanya kitu, so now ameniambia nikutafute. Will you meet them?
Yeah, we can sit and talk.
Sawa sawa, hapo utaongea, si ndio?
Yeah, hiyo mnakaa chini mnaelewana.
Hapo utaongea. Aya, so hapa hivi inaenda kwa hapo utaongea na shida, hapo utaongea. Anyway, for the some mtu mwenye ako pale hivyo anaanza TikTok ama ni TikToker, give them some word at least waweze wale wana wekewa mood zao zinakuwa down through comments, wale wenye wameanza like wanataka kufika ile namba yenye huko. Unajua kuna pia pressure by the way ya ma numbers sana mtu anakuwa, so just give them words wale wenye wameanza before tuendelee.
What I'm going to tell them, TikTok is not easy as you think. It's hard. It only needs patience. Nataka patience, nataka time. Sooner or later you'll reach there.
Amazing, amazing.
Sooner or later you'll reach there. It's not easy. Do your stuff, fanya vitu zako. And if kama kuna mtu anakuja na with a negative comment in your TikTok, anakuja na unajua TikTok iko na watu wengi sana. There are people are there just kukusumbua, kukuchokoza and do stuff. Me, I always delete such comments and negative.
Forget.
Yeah, you forget because you're there. Mtu asikuje kukuharibia raha yako, unaona? Because wewe hujaenda kuchokoza mtu. I've never gone to someone's video and comment a negative stuff.
Comment is negative.
So why are you coming in my video and comment negatively in my video?
Amazing, amazing, amazing. To the coming TikTokers, mmesikia vile Shango hapa ametuambia Alan mwenyewe. Anyway, Alan, tukimalizia tupatie at least social media handle zako. Maybe kuna msee hayuko TikTok lakini ataona YouTube pale hivyo ama ataona pale Facebook, anataka kujua manze kufollow manze, unaona kitu kama hiyo.
My handle is Shango Shango 221. Shango 221. Hapo tu atanipata.
TikTok peke yake.
Yeah, Instagram ni Alan Onserio.
Yeah, Alan, sorry,
But I'm not active there. Ni account yangu ilihackiwa.
Inshallah one day tarudi tena, one day atafungua na tutajua. FB,
FB sinanga FB. I'm not a FB person.
YouTube.
YouTube sijaingia bado.
Hebu ingia YouTube, what you are doing bro, you need to produce content. Ama vipi wazito? Yeah, YouTube ingia hapo hivyo at least uta subscribe. You have a good number pale TikTok na ukuambiwa kuja YouTube.
Maybe unataka niingie YouTube.
Unajua hiyo, bibi anajua hivyo because time yake itachukulia sana sana pale hivyo kwa content. Sasa lazima hata akiona. Anyway guys, manze mimi ni hapa ni Shango hapa 222 mwenyewe. Na tukiendelea atupatie words za mwisho manze tukisonga, na pia lazima aseme aje subscribe kwa the first informative online TV show. Tutakuwa tunapeleka na mtara mtara manze. Shughuli ni mingi, time ndio machache nakwambia hapa tuko Gulf manze, na popote pale ulipo manze tutakuja manze. Tuambie words za mwisho tukisonga basi.
Okay, what I'm going to tell you guys about TikTok, please just spread love. Stopini hizi maneno za negative issues. Mnakuja TikTok mnatukanana, mnakuja TikTok na manudes. Man, take TikTok where it was before, not now. Saizi imekuja imekuwa something else. Mnatukanana TikTok, you are doing all stupid stuff, vitu stuff zingine very stupidly. Make your video, people will like your video and move on. Wacha kuja na vitu zingine mapropaganda from sijui where, oh this one, oh that one, oh this one. TikTok is about sound. You take a sound and do that sound, not creating your own shit zinakuja zinapea watu negative thoughts in their minds. Zinaharibu watu akili. Kuna watu mahali fulani wamekaa tu wana shida mingi sana, akikuja aone video yako anafurahi at least for once.
Sure, that's true.
Unaona? Kuna watu wako na ma-stress huku nje, akikuja afungue apate video yako anabambika kidogo.
Hapo ni kweli kabisa.
Unaona? Just help someone out somewhere. Make someone happy and you'll be happy too when you see people happy. That's all I can tell you. Spread the love, stop negative comments kwa comments za watu and people will love you. Stop negative issues. Kila kitu ikuwe positive, positive vibes. That's all I can tell you.
Vibe, vibe, vibe. Shango amesema ni vibe, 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 positive vibe peke yake yani guys. If you are there manze, kwa TikTok manze, always anasema that a lot a day keeps someone healthy, right? Kuna pale mademu wetu pale kwa nyumba hawajai check hata, lakini wakiingia pale kwa video yako wanasema that wow, we just made my day manze. Jioni manze hapo manze pale mlipo hapo, just show some love. Only love, only love. And as we going now election, na unajua wewe ni mtu wa watu. Tuambie pale hivyo, waambie pale hivyo, kura ni amani, kama utapiga ni sawa, kama utapiga pia waambie kitu kwa hiyo.
Mimi sitawaambia msipigie. Mimi ni mtu wa Azimio. Sitawaambia msi, lakini but just
Amani.
Peace. Peace. Pia sisi tunapiga yetu huku. Just spread peace, spread love. Na tukuwe na amani. That's all I can say. Mimi sinaga maneno mingi. I'm a cool person. Whatever you see in TikTok, and this is now me. This is now me. The TikTok thing is my character. Hiyo ni character yangu.
Character, hapo kuna na character pale hivyo.
Yeah. Niko ndani ya character mbaya sana.
Hata mimi kabla nikumit nikisema that hata mimi kabla nikumit I said, jamaa atanikubali kweli manze, but yeah, just come manze, you're such a nice guy.
Don't joke when it comes to TikTok.
You're so welcoming and you are amazing.
I don't joke. When I'm making my videos, I don't joke.
It's a job.
Niko character mbaya. Niko character, under character focused. So that I can do something greater for people, people to love it and people to be happy.
Amazing, amazing, amazing. Yeah.